Guys, mnakumbuka msichana alikuwa anaitwa Vicky Ajok from Uganda mwenye alikuwa anafanya kazi pale Syria and then akaweza kumaliza boss wake. Mnakumbuka huyo msichana? Huyo msichana at first alishikwa, there were no evidence, but after few days, after ameangaliwa akili yake wakapata ako sawa, wakamrudisha kwa the same house aelezee what happened, na in front of cameras, in front of many many people, huyu msichana akaweza kuconfess kwamba aliua boss wake kama amelala na akaelezea sababu zake za kumuua. Sawa, alienda like kama boss amelala, akachukua ile kitu, unaona kale inakuwa kachuma kakona kama kikombe yake ya kubonda bonda ginger na garlic. Alienda akachukua hiyo, inatumikanga sana kitchen kubondea spices, na hawako wanatumia ya mbao, walikuwa wanatumia ya chuma. Alienda akachukua hiyo ya chuma, hiyo kitu yake ya kushika, akaenda akagonga boss wake kichwa mara kadhaa and akableed and that was it. And ni ukweli juu kitanda ilipatikana iko na damu. Yeye ndo alikuwa ana confess hizi vitu zote mbele ya watu, even after watu wamemtetea, the government imeingililia and all that. Okay? Watu wengi walikuwa wamedhani huyu msichana alirudi Tanzania, Uganda, aliachiliwa, but news iliweza kutoka leo asubuhi kwamba Vicky Ajok aliweza kumalizwa kitambo sana pale Syria, even before Ramadhan ianze. Okay? By the time Ramadhan ianze, mwili wa Vicky ulikuwa umelala mortuary waiting for more, for the way forward. Aliweza kumalizwa pale Syria, na unajua death penalty ya pale Syria inakuanga noma sana, ni ile unawekwa nje mbele ya watu na sometimes unaweza uliwa na kushutiwa ama kukatwa kichwa. So ya Vicky ilikuwa kukatwa kichwa guys. Yeah. Ilikuwa kukatwa kichwa na they recorded everything. Huwa wana record kuonyesha family, kukeep records, huwa wana record. So Vicky ashamalizwa guys, huyu msichana ashamalizwa, watoto wake wamebaki hivyo bila mama bila baba. You know a lot of ladies wenye wako Gulf ni single mothers, watoto wake wamebaki hivyo. Imagine kutoka kwenu ende ukafanye kazi utafutie watoto wako and then unaend up kumalizwa kwa hiyo nchi juu ya hasira. Unajua till today sijaelewa kwa nini huyu msichana aliweza kumaliza boss wake. Mimi nilikuwa namtetea but after ameconfess akiwa sawa sober. Nobody forced her, hakuwa ametense. Aliconfess na hadi akalia akiomba msamaha. So like ilikuwa tu ni ukweli alifanya hiyo, alimaliza boss wake. Na boss wake alikuwa mtu famous you guys. So kusamehewa ilikuwa kitu ngumu, na pia the family iko very rich, hawakuitaka pesa ya nini, hawakutaka hadia yoyote. Unaona, hawakutaka hadia yoyote. So huyu msichana alikuwa, according to yeye, alikuwa mgonjwa, alikuwa anaumwa na tumbo, na juu boss wake alikuwa anamuenjoy sana, boss wake akamwambia usikule kitu fulani iko na dawa, na so msichana akaamini boss wake amemwekea sumu, zile stori za mitandao, akaamini boss amemwekea sumu. Usiku wa manane akaona hapana, hapa sikufi peke yangu, nitakufa na wewe mwenye umeniwekea sumu. Si akili ikamtuma akaenda kufanya hiyo kitu. You guys, mtu ukiwa Uarabuni ama mtu ukiwa mbali na watu wenu, hebu focusingi kufanya ile kitu imekupeleka huko. Focus kufanya ile kitu imekupeleka huko. Mambo na hasira, na wakati wote utajipata umeingiwa na hasira tu hivi, bwana, piga magoti, ambia Mungu nitolee hii pepo. Mungu nitolee hii pepo ya hasira, because hasira sometimes imefanya wengi sana wakajipata mashakani pale Uarabuni. Si huyu Vicky peke yake, wengi wenye unasikianga wameshikwa, wamemalizwa. Si Saudi tulikuwa na kina Saumu? Kwani Saumu alinyongwa pale Saudi Arabia juu ya nini? Si juu ya yule demu wake alikuwa Maureen ama whatever mwenye alimgongesha kwa barabara. Si ilikuwa all because of hasira? Kuna ule mwingine aliweza kumwagilia kina Masi hapa Saudi acid, aliwamwagilia acid akaua msichana wa wenyewe. Si pia alienda akashikwa na akanyongwa tu pale Saudi? Yes, ni juu ya hasira ama ni juu ya nini? Yote yenye huwa inaelekeza like inashika mtu hadi anafanyiwa mabaya pale Uarabuni, yote ni juu ya hasira. So ukiwa pale control hasira yako because zile inji hazinanga huruma, hazinanga huruma, na zile inji ni inji zenye zinafanyia hizo mambo watu wao.
Ukiangalia kama Syria, uangalie Syria, Iraq, Saudi Arabia, uangalie ile punishment list yao like venye inakuanga. Utasema ni unfair sana, but it's not unfair. Ni fair because ni watu wanapewa justice. Kama Syria ni wangapi, ukiangalia kwa documentary ya Syria ni wangapi, yani wengi sana hadi wa Syrian wenyewe. Unapata mtu yani wanalalishangwa tu kwa barabara. Ama punishment ingine ya ukishaambiwa ni death penalty, mnashikwa wengi, mnachimbiwa mashimo. Wale sasa ni wa pale Syria, unaona wale wa pale Syria wenye already miili zao hazitolewi nje. Unaona kama Vicky Ajok ni mtu mwenye mwili yake itasafirishwa to Uganda. Wale wa pale Syria ama Iraq, wale watu wakifanyiwa hiyo mambo na death penalty, wale watu wanajipelekanga hadi kwa shimo wakiwa hai, wanajipeleka wa hadi kwa shimo, mashimo zinachimbwa ama kama mtaro because ni mass inachimbwa, and then kila mtu anajipanga side yake na wanafungwa macho na wanainama hivi na mikono ziko nyuma, unaona hivi wanainama hivyo, so wanagojea tu kushutiwa fua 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 fua. Wewe unashutiwa, unaanguka hapo, unaanguka hapo, kitu itakuja tu ni tractor iwafunike nyinyi wote. Sasa imagine country yenye inafanyia watu wao hivyo, unapeleka pale mchezo ya kuenda kufanya ati utaumiza boss wako, utaumiza mtoto mwenye umeandikwa ule, utapeleka hasira pale. Just imagine. Just imagine. Sasa hata hatuwezi lia tukisema justice for Vicky because aliweza kuconfess that she did it. Aliweza kusema ye mwenyewe. So hata hatuwezi mwambia justice. Sasa hii ni mwambia tu apumzike kwa amani. Na ni ukweli inauma. Na venye tuko na uchungu ndivyo nao wale wako na uchungu juu walipoteza mwana mama yao, msichana wao, msanii wao, mpendwa wao, ndo wako na uchungu. Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje kama si wenye wamebaki tu kuwaambia like control hasira zako, jifunze tu kuishi na hao watu. And then ukiwa Uarabuni, rule number one, kaa ukijua kwamba pale utafuti kupendwa. Mwarabu hawezi kakupenda, like anakupenda for what you offer. The moment umengojeka hivi you are done. Anakuonyesha anakupenda because unamfanyia kazi mzuri sana kama robot. Yani anakufanyia kazi mzuri sana, unamfanyia kazi mzuri sana. That's the reason. But pale huwezi upendwa. Hakuna hata hujaenda pale kutafuta upendo hata kidogo. Uarabuni umeenda kutafuta greener pasture ama green pasture, whatever, pesa. So ukiwa pale jifunze tu kuishi na hao watu, whether kuchukiwa sijui nini, usitarajie, don't, usikuwe na expectations ziko high ukiwa Uarabuni. Utaenda up kujipata pabaya. Kuna uwezekano hadi 99% ya kwamba ukikuwa na high expectation kwamba mwili yako hata itazikwa hiyo hiyo Uarabuni. Kuna wengine hata umalizwa na mwili zao zinazikwa tu na huko. So you guys, we kama uko Uarabuni, kama uko na mtu ako Uarabuni muombee, kama uko Uarabuni jiombee, hasira isiwe ikakushika. Sasa imagine watoto wa Vicky Ajok wana feel aje, mama yetu watakuwa na history gani? And then the worst part, the government haisimamii kuleta mwili Uganda, ni family isimamie. Do you think watamanage kutoa mwili Uganda kama mtu kutoa mwili Syria walete Uganda? Kama mtu alitoka Uganda akaenda kutafuta pesa Syria, do you think wako na hiyo uwezo ya kuleta hiyo mwili? It's not cheap. Niliwaambia kama sahii kutoa mwili Saudi itakucost like a million. Kwa milioni utabaki umeshika change yenye hata haiwezi kukulisha siku 2. Now imagine Syria, mahali ambapo hata embassy ya Uganda pale hakuna. Hakuna Ugandan embassy in Syria, imagine. Unadhani wata afford kuleta hiyo mwili hadi Uganda? Pale ni maombi tu. Mungu awafariji. Yaani pale ni kama tu mahali ambapo una assume mingi ni kama mpendwa wenu alienda ku climb Mount Everest. Ni kama mpendwa wenu tu alienda Mansur, inaitwa Mount Mansur ama whatever. Kwenye hata ukikufia huko juu mwili haichukuliwi inabaki tu hapo kwa ice. Una assume ni kama mpendwa wenu alienda huko na mnasahau. Juu it's very expensive.
Kontrolini hasira zenu wapendwa bwana, control hasira zako, hiyo itakusaidia pakubwa sana. May she rest in peace.